Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sawa. Kwa jina naitwa Donald Kenan Mhaiki, ni mkurugenzi wa TEHAMA katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii uliweza kupitia gharama za tozo za vyombo vya moto ambavyo vinapita hapa kwenye daraja ya Nyerere na kutoa punguzo. Punguzo hili lilianza kutumika rasmi mwezi Mei mwaka 2022, ambapo zile gharama za mwanzo ambazo zilikuwa zinatumika katika kuvuka zilipunguzwa, lakini vile vile serikali ilitoa punguzo jingine zaidi katika mfumo wa bando ambalo mtumiaji wa daraja anaweza akalipia kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Kwa mfano mtumiaji wa daraja kwa mwezi alikuwa anatumia kwa wastani sio chini ya shilingi 90,000 kwa ajili ya gharama za tozo za kupita kwenye hili daraja, lakini kwa sasa anaweza kanunua bando la mwezi ambalo anaweza atatumia shilingi 35,000 ambazo ni punguzo kubwa sana, na kama nilivyosema serikali kupitia taasisi hizi ikiwemo NSSF, serikali kwa kupitia NSSF imeweza kupitia hizi gharama za tozo na vile vile kuboresha maisha ya watumiaji wa daraja wa ile ya Nyerere. Asante.
Naitwa Judith Kebara, meneja NSSF mkoa wa Kigamboni. Kwa kweli huduma hii ni huduma bora sana ambayo mfuko umetoa kama fursa kwa wanachama wetu na wanafanyakazi kwa ujumla. Manake kama ulikuwa unatumia shilingi 1,500 tu kwa kupita, ina maana kwa mfanyakazi, mfanyabiashara ambaye lazima awe na shilingi 3,000 kwa siku, sasa atatumia shilingi 2,500 ambayo atapita zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ni kitu fulani kizuri sana. Hivyo hivyo kwa mtu wa mwezi ambaye angetumia 60,000 na kitu, lakini sasa anaenda kutumia 12,000 tu kwa bando la wiki. Kwa mwezi ambaye angetumia 90,000 sasa hivi anaenda kutumia 35,000. Kwa hiyo tunaona kwamba vipato vinaenda kuongezeka, hali ya uchumi na inapunguza pia msongo wa mawazo, kwa sababu sio kila siku unakuwa na pesa au hitaji kutembea na pesa. Unapokuwa na hii kadi, ina maana kwamba hautakaa foleni, utapita moja kwa moja na maisha yataendelea kuwa rahisi.
Sana kwa kujitambulisha majina yako, utatuelezea huu mfumo ambao sasa hivi NSSF wanauanzisha hapa darajani wa kulipa malipo kidijitali. Pengine unadhani kiasi gani itaenda kurahisisha shughuli zenu nyie kama wapita watumiaji wa hili daraja?
Okay, asante. Kwa majina naitwa Naomi Swea. Nimejisajili huu mfumo kuanzia mwezi uliopita. Kwa usajili wake ni mrahisi sana, unawapa tu namba yako, namba ya gari, unawapa email, unawapa namba ya simu, alafu wanakupatia control number, then unakuwa unalipia. Tangu nimelipia imenirahisishia kwa sababu kwanza tumewekewa sehemu za kuvuka sisi ambao tuna bando maalum, ukifika tu unapita moja kwa moja, hakuna haja ya kusubiri foleni. Lakini pia cha pili nimeweza kusave pesa, nilikuwa natumia hela nyingi sana kuvuka. Ukivuka unakuta siku unavuka mara mbili inabidi ulipe. Sasa almost 90,000 hadi 100,000 muda mwingine unakuta unalipia kwa mwezi. Lakini sasa hivi kwa mwezi unalipa 35,000 tu. Kwa ukilipa hii hapo unavuka as many times as you want. Hata kuvuka mara 10, mara 20 kwa siku ni wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo pia imenirahisishia hiyo. Lakini pia kitu kingine, hamna haja ya kutembea na pesa mkononi. Siku hizi maisha yamekuwa ni cashless. Kwa hiyo unatembea tu, unapita hapo unavuka, huna haja ya kuwa na shilingi 1500, unavuka tu muda wowote ule. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma hii sababu ni huduma nzuri, lakini pia hatupati tatizo lolote kwa kweli. Mfumo wao uko haraka, ukifika tu unavuka moja kwa moja, unaendelea na shughuli zako.
Nakushukuru sana. Majina yako tena?
Naomi Charles Swea.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Kelvin Lubagula, ni mkazi wa Kigamboni. Kwa kweli huu mfumo wa kidigitali umeturahisishia sana, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa mtu kila unapopita inabidi kulipa labda 1500 kupita mara tatu mara nne, unakuta na kwa watu wenye mizunguko mingi ya kutoka Kigamboni kwenda mjini ilikuwa ni gharama kubwa. Lakini kwa sasa tumeweza unakuta unajiunga na kifurushi. Kama mimi nimejiunga na kifurushi cha mwezi mmoja ambacho unalipa 35,000 kwa mwezi na unaweza kupita unlimited. Kwa hata kama nina mizunguko ya kwenda mjini mara tano, mara sita, mara saba nakuwa naweza kupita. Vile vile wameturahisishia, wametuwekea njia yetu.
Kwa watu wenye kifurushi. Kwa hiyo ukitoka kule unajua kwa mtu mwenye kifurushi naenda njia gani. Ukifika pale hakuna kukaa kwenye foleni tena. Yaani hata ile kusema kusubiri dakika 2, dakika 3 apate change afanye nini, hakuna. Unafika geti nafunguliwa, unaendelea na safari. Kwa kweli imeturahisishia sana kwa watu wa Kigamboni.
Pengine wito wako kwa hilo kwa wengine ambao bado hawajajiunga na vifurushi.
Yes. Kwa watu wengine na washauri wote tujiunge katika kifurushi hii ya kidigitali tuweze kupata kuvuka kwa urahisi, na pia unaweza ukadownload hata kwenye simu yako mwenyewe. Una download, unapata control number, unachagua aina ya kifurushi unachotaka, unalipia na rahisisha sana, hakuna usumbufu. Kwa hiyo nawashauri watu wote wakazi wa Kigamboni na hata ambao sio wakazi wa Kigamboni wenye mizunguko mingi kuja Kigamboni, tutumie daraja, tutumie njia ya kidigitali kuvuka kurahisisha safari zetu.
Mfumo bana, kwa upande wetu sisi kama wenye pikipiki tumenufaika sana, kwa sababu tunakuwa kwanza, cha kwanza tunapita kwa haraka, cha pili pia kuna unafuu mkubwa sana, kwa sababu unapokuwa unalipia kifurushi kwa mwezi mmoja unapita bila kikomo, unapita unapotaka na kwa wakati pia. Ndio.
Pengine ungewashauri nini sasa watumiaji wengine wa bodaboda?
Ninachowashauri watumiaji wengine wa bodaboda, nafikiri wazidi kulipia vifurushi, wazidi kulipia kwa sababu ni mfumo ambao unarahisisha zaidi maisha na muda pia unaokoa muda.
Nakushukuru sana. Jina lako mara mwisho.
Jina langu naitwa David Charles.
Naitwa Bakari Kamanga. Mimi nilikuwa ni mtu wa mwanzo mwanzo kabisa katika kujiunga kwenye mfumo huu. Mfumo huu ni mzuri kwa sababu kwanza unapunguza gharama. Gharama ambayo tulikuwa tukilipa mwanzoni sasa hivi imekuwa karibu maradufu ya unafuu, kwa sababu kwa shilingi 35,000 unaweza kutumia kwa mwezi mzima, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Hata kama kwa mfano kifurushi labda cha siku, ambapo kwa siku kama unapita labda kwenda tu na kurudi unalipa shilingi 3,000 baada ya punguzo. Lakini kwa shilingi 2,500 unaweza ukaenda mara nyingi unavyotaka. Lakini pili, kila unapopata safari ukiwa na bando, yani haikupi mawazo, kwa sababu unaweza ukaenda kazini umesahau kitu. Sasa unajikuta tena nipita tena nilipe tena shilingi 1,500, kwa hiyo unajikuta una ule usumbufu wa kila saa kuangalia mfuko. Kwa hiyo ninawashauri watu waweze kujiunga na mfumo huu. Lakini pili, kwa sababu wameweka pia njia za kupita kwa watu ambao waliolipa kifurushi, ambapo unakuwa na muda mchache sana wa kupita, yaani sekunde kama 2 au 3 ushapita. Tofauti na mwanzoni unajikuta labda unaanza kujisearch hela, utoe change na nini na hela, labda pale change inaweza kuwa hana. Kwa hiyo unaweza kujikuta ukakaa kama sekunde 30 mpaka 40 kwa ajili ya kusubiri change. Lakini ukiwa na bando, yani ndani ya dakika moja, ndani ya sekunde 2 3 tayari umeshapita. Kwa hiyo nawashauri watu wengi kwamba waweze kujiunga na mfumo huu, ni mzuri na unapunguza sana foleni. Ukiangalia kwa watu ambao wanaopita na bando, yani foleni yake inaenda haraka sana kuliko watu ambao wanaolipa kwa hela cash.